Unakaribishwa mbele kama na jambo, sababu Biblia inasema kwamba kila siku ni kama sikukuu kwetu, na ni kwa sababu Mungu kila itwapo leo anatutendea yale yaliyo makuu katika maisha yetu. Kama liko jambo ambalo mtu anataka kumwambia Yesu asante na kumwaibisha shetani, unakaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi namshukuru Mungu kwa kunipa tena neema na kibali kuweko hapa. Sikustahili bali nimestahilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa binafsi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amenitendea ukarimu mwingi, amenitendea fadhili nyingi mpaka leo niko mahali hapa. Lakini jambo nalo mshukuru Mungu ni kwamba ikiwa ni siku yetu leo ya 4, tukiwa na somo letu jipya ambalo Mungu ametupa tutembee nalo katika mwezi huu wa pili, ambalo ni kitu ambacho Mungu ametamani tujifunze, lakini si kujifunza tu, lakini kwa habari ya kutengeneza mahusiano binafsi na Mungu. Unajua, neno la Mungu linaweza likafundishwa au likahubiriwa au likatoka kwa njia ya unabii, ila kama usipojifunza kudaka au kupokea kile kinachosemwa au kinachofundishwa, kuna mtu Mungu anaweza akaachilia neno kwa mtumishi wake, lakini akaliona lile neno sio lake, lile neno ni la mwenzake. Mtu anakaa anasema laiti fulani angekuwepo angesikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukiona shetani anakufumbua macho, anakutazamisha mtu mwingine, maana yake wewe alikuhusu. Wewe na uhakika mahali ya kwamba linaweza likawa ni jambo lenye linaweza likawa ni somo lenye kukuvusha, lakini lisikuvushe kwa sababu hukulipa nafasi katika moyo na katika fikra zako. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuna kichwa cha somo tunachotembea nacho, ikiwa ni mara ya kwanza unatufuatilia kwa njia ya mitandao, kwa njia ya YouTube, ikiwa ni mara yako ya kwanza au kuwepo mahali hapa kutembea pamoja nasi, kukusanyika pamoja nasi katika huduma yetu ya Ebenezeri. Tuna somo tunalotembea nalo yenye kichwa cha somo kinachosema toba ya kweli ni mlango wa kuleta ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Toba ya kweli ni mlango wa kuleta ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Jambo lolote linaloweza kufanyika kwa mwanadamu, iwe katika roho yake au nje ya roho yake, yanahitaji kitu kinachoitwa ufalme. Na waliokuwepo tangu mwanzo tulizungumza kwamba ufalme ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikafungua nafasi au kikatoa ukaribisho wa Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe kuja moja kwa moja kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu haji kwenye maisha yako kwa sababu unamuita. Na ndio maana Biblia inasema kwamba wengi wanaita Bwana Bwana, si watakaoingia katika ufalme wa Mungu, ila ni wale watu watendao yale yote. Kitu gani kinafanyika? Maana yake ya kwamba unapokuwa katika ufalme wa Mungu, maana yake umejiweka muhuri na chapa ya kwamba Mungu unamkaribisha kwenye maisha yako muda wowote, saa yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu atakuwa na nafasi kwenye maisha yako, kuingia nyumbani kwako, kuingia ndani ya roho yako, kuingia ndani ya kwenye kazi zako pasipokuwa na mipaka. Kwa nini? Atakuwa na nafasi ya kuingia kwako muda anaotaka kuingia, kwa sababu hatakuwa na kizuizi kinachomfanya kimzuie. Waliokuwepo tangu mwanzo, wakati tunaweka neno la msingi, Mungu alitusemesha kwa habari ya kitabu cha Mwanzo ya kwamba Adam walipokuwa katika bustani ya Eden, manake kwa kuwa ufalme wa Mungu ulikuwa katika bustani ile na mapenzi ya Mungu yalikuwa yako ndani ya Adam, yalikuwa ndani ya Eva, yalikuwa hayamzuii Mungu kuwatembelea kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ufalme wa Mungu ndio ilikuwa kitu pekee ambacho kilichokuwa kinamfungulia Mungu au kilichokuwa kinampa Mungu nafasi moja kwa moja kuja kwenye maisha yako. Maanake kama ufalme wa Mungu haupo kwenye maisha yako, uwe na uhakika ya kwamba Mungu hatapata nafasi kwenye maisha yako hata kama unamhitaji, kwa sababu ufalme wake ndio kitu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika ya kwamba hata kama watu watahitaji msaada wa rais fulani kwenye eneo fulani, manake kama asipopata nafasi akaweka serikali yake kwenye lile eneo, tunakwenda sawa sawa. Maana yake ni kwamba ukisikia kwamba Tanzania uko ubalozi wa Kongo, maana yake Tanzania imethamini utawala na serikali ya wapi? Ya Kongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kwamba wanaweza wakashare, kwa hiyo wamewapa ubalozi. Na Biblia inasema kwamba mkikubali ufalme wa Mungu ukakaa ndani ya maisha yenu, Biblia inasema ninyi ni mabalozi. Ninyi ni nini? Ni mabalozi. Maana yake kama yuko balozi wa ufalme wa Mungu, uwe na uhakika kwamba Mungu hataenda kwa kila mtu. Tunakwenda sasa, atakwenda kwa wale ambao waliompa nafasi, waliompa nafasi ufalme. Na kupa ufalme nafasi, maana yake Mungu atakuwa anajua, anakuja Kigoma, anakuja Kigoma, anajua wako watu 10 au wako watu 50 au wako watu 200 waliokubali kukaa kwenye mfumo wa kimungu. Si nazungumza na mtu hapo? Na ndio maana Wakristo wengi kwa kutokujua hilo, tuna idadi ya maombi mengi, hatuna idadi ya kukaribisha ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu hakujibu kwa sababu unaomba. Mungu anakujibu kwa sababu ufalme wa Mungu upo ndani. Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, okay, furahini ninyi mlio kundi dogo, maana Baba yenu wa mbinguni ameamua kuwapeni. Biblia inasema kwamba na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Tafsiri ya kwamba hakuwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana kabla hawajafanyaje, hawakumpokea. Sio hapo tunakwenda sawa sawa. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana kwa sababu walifanyaje? Walipokea. Kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Kwa kabla hawajapewa uwezo, kabla hawajapewa neema, kabla hawajapewa muhuri, Biblia inasema kwamba wao walipokea kwanza. Biblia inasema kwamba alikwenda kwa walio wake, ila hawakufanyaje? Hawakumpokea. Ila wale waliompokea, tafsiri ya kwamba anaweza akaja Kigoma kwa ajili ya mji wa Kigoma, akatenda mambo kwa ajili ya watu wachache, hata kama alikuja kwa ajili ya dunia yote. Tunakwenda sawa sawa. Isikilize, Yesu hakufa kwa ajili ya Wakristo peke yake, alikufa kwa ajili ya wanadamu wote wenye nini? Wenye mwili. Kwa nini damu ya Yesu inafanya kazi kwa wachache? Ni kwa sababu waliyekubali hiyo damu. Si unanielewa? Kwa kuna mtu anaweza akafa, anaweza akafa na damu ya Yesu ipo na jina la Yesu lipo, lisiwe na msaada kwake. Kwa nini? Okay. Mungu anamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Tengeneza nyoka wa nini? Kila atakayetazama nyoka wa shaba ataokoka. Tafsiri ya kwamba kuna watu walikufa jangwani na nyoka wa shaba ipo. Wanapigwa na nyoka wa moto. Waliotazama nyoka wa shaba walipona, ambao hawakutazama walikufa, na nyoka wa shaba alikuwepo. Si nazungumza na mtu? Kwa ufalme wa Mungu unaweza ukawepo, ila Mungu hawezi kutenda jambo lolote kwa mtu yoyote, sio kwa sababu anamuomba, ni kwa sababu anautazama. Biblia inasema nalitazama agano langu nipate Kulitimiza. Kwa kama analitazama agano, agano lipi? Waliokubali. Na ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi ya sura 50 anasema Mungu wetu atakuja wala hatakawia, tufani itavuma ikimzunguka pande zote, ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Atasemaje? Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Maana yake nini? Amechagua aina ya watu, sio kila mtu anayemhitaji. Kwa ufalme wa Mungu ndio kitu pekee ambacho mwanadamu akiwa nacho anaweza akashinda vita. Sisi tunakwenda sawa sawa? Anaweza akafanyaje? Akashinda vita. Maanake ufalme wa Mungu ndio unaokutambulisha katika serikali ya kimbingu. Maanake kwamba ndio unaokutambulisha ya kwamba huyu ni mwenzetu katika ufalme. Kwa amestahili kutendewa yale yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ufalme una viashiria vyake ambavyo siku ya Jumanne nitakuelekeza kwa habari ya viashiria. Kama vile Watanzania mnajua, ukitazama watu wote tunafanana, tunakwenda sawa sawa. Hawezi kujua Mrundi ni upi, hawezi kujua Mkongomani, hawezi kujua Mkenya, ila Wakenya wana viashiria vyao vya kutambuana, tunakwenda sawa sawa. Watanzania wana viashiria vyao vya kufanyaje? Vya kutambuana. Kwa hata kama anaweza akawa Tanzania, ila haina maana ni nani. Si hapo tunaelewana? Naweza nikawa Burundi, haina maana kwamba mimi ni Burundi. Ninaweza nikawa Burkina Faso, haina maana mimi ni raia wa Burkina Faso. Kuna vitu vitakavyonitambulisha kwamba mimi ni raia wa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ambavyo hivyo Wakristo wengi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama hawavijui. Kwa miaka 20, kumbe Mungu akikutazama katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, maanake vile viashiria vya kuonyesha wewe ni sehemu ya ufalme hamna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukasogea tukaangalia hatua 5 za kufanya unapotaka kufanya toba ya kweli iletayo ufalme wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Nisikilize. Watakao kuwa waaminifu, Mungu atakawapa neema, wakawa waaminifu katika mwezi huu wa pili, wakasimama na Mungu katika toba kweli na ufalme wa Mungu ukaja kwenye maisha yao. Sikiliza, kuna mambo mengine hautalazimisha, kuna mambo mengine utaamrisha, kwa sababu Biblia inasema sisi tu walisi pamoja na nani? Na Baba. Sisi tu walisi. Hatua 5. Tulisema hatua ya kwanza, unapotaka kufanya toba lazima ujue kosa ulilofanyaje. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 kifungu cha 5 anasema basi kumbuka ni wapi ulipofanyaje, ulipoanguka. Hauwezi kusogea mbele za Mungu kwa toba kama hujui kosa ulilofanyaje, ulilolikosea. Na ndiyo maana Biblia inasema wananiabudu bure. Kwa hiyo inawezekana unaweza ukawa unaomba toba bure, unaweza ukawa unafunga bure, unaweza ukanena kwa lugha bure. Na ushamba wa Kristo sasa hivi wanajua kunena kwa lugha ni Mungu kumtumia, kumbe asielewe kunena kwa lugha ni kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio nazungumza na mtu hapa. Kwa hatua ya kwanza unapotakiwa kufanya toba kweli, jambo la kwanza lazima ujue kosa ulilolikosea. Kwa usiingie mbele za Mungu nadhani kwamba nimetenda dhambi kwa kujua na kwa kutokufanyaje. Daudi anaenda moja kwa moja mbele za Mungu. Bwana unisamehe, nimetenda jambo hili kwa ajili ya nini? Kwa sababu ukishalijua kosa ulilolikosea, maana yake utajua unaingiaje mbele za Mungu. Kwa ukienda kuomba toba, unaomba toba kwa kosa unalofanyaje? Wakristo mlio wengi toba zetu zinakuwa sio za kweli, kwa sababu tunaingia kwenye toba kweli ndani yetu haipo. Unamwambia Mungu nimekutenda dhambi kwa kujua na kwa kutokufanyaje.
Wakati kitabu cha Zaburi kinakukatalia ya kwamba hakuna asiyetenda dhambi asiyejua hata huyo. Wote wanaotenda dhambi wanafanyaje? Wanajua. Lakini tulisema hatua ya pili, unapotaka kufanya toba ya kweli, jutia kosa ulilolikosa. Juta kwa ajili ya kosa uliofanyaje? Uliolikosea. Sikiliza, nilikwambia hivi, unapoupa nafasi moyo wako kujuta kwa habari ya kosa ulilofanya, waliokuwepo tulisema unapojutia unatengeneza mambo mawili. Jambo la kwanza, unaipa nafasi nafsi yako au fikra yako kutathmini mlango uliofunguka, ulioufungua ukaifanya hiyo dhambi. Hapo tunakwenda sawa sawa. Maanake unapoipa nafasi kosa, dhambi uliyoifanya, kutafakari kwenye moyo. Biblia inasema hivi, naye Daudi, moyo wake Daudi ukamchoma kwa kosa kwa kuhesabisha watu nini? Sasa kwanza alihesabu Daudi na alihesabu Mungu akiwa hataki. Amemaliza kuhesabu, moyo wake unafanyaje? Unamchoma. Kwa nini? Akajua ni upumbavu. Kwa nini upumbavu? Yoabu alimwambia, ebane, usihesabu hili jambo, Mungu amefanyaje? Amekataa. Biblia inasema neno la mfalme likawa na ni kali kuliko la nani? La Yoabu. Kwa neno la mfalme likawa na nguvu. Kwa unapojutia kosa, maana unafungua mambo mawili kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, unazipa nafasi fikra zako kutathmini sawasawa ni mlango upi uliofunguka kwenye maisha yako au uliofungua ukatenda dhambi. Nisikilize, kuna watu wengine kwa sababu ya njaa walionayo wanauza utu wao, si kweli jamani? Halafu baadaye anaingia kwenye toba, anamwambia Bwana nisamehe, nimetenda dhambi kwa kutokufanyaje? Kwa kutokujua. Manake lazima ujue mpaka nimezidi, mlango upi uliofunguka. Yawezekana mlango niliofungua ni tamaa ilitangulia, yawezekana njaa niliyokuwa nayo imesababisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa la Esau ni yeye kukubali kuuza uzaliwa wa nini? Manake kwa waliotathmini, Esau hakuuza uzaliwa wa kwanza kwa sababu njaa aliyokuwa nayo ndiyo iliyofungua mlango wa kufanya kosa alilofanyaje. Kwa unapojutia kosa, manake umeupa nafasi moyo wako kutathmini ya kwamba mlango niliyofungua ni aina ipi ya mlango niliyofungua kwa adui mpaka kanipa nafasi nikatenda hii dhambi. Lakini jambo la pili ni kufunga mlango uliofungua. Sikiliza, hautajua mlango uko wazi, hautajua mlango uko wazi kama hujauona. Narudia, hautaweza jua toba ya kweli, hautaweza kujutia kosa sawasawa kama usipojua ulilotenda umefanyaje, umekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hautajua ni mlango upi uko wazi. Naweza tukaulizana swali moja hapa, mlango unafungwa wakati gani? Mtu anaweza akakwambia mlango unafungwa usiku, mlango haufungwi usiku, mlango unafungwa wakati ukiwa uko wazi, na unafunguliwa wakati ukiwa umefanyaje, umefungwa. Kwa hiyo ukijua kilichosababisha mlango ufunguliwe kwenye maisha yako, utapata kwa nini nafunga mlango. Sio hapo tunaelewana? Sio unanielewa vizuri? Ukishajua. Kwa hiyo unapotenda dhambi, ipe nafasi dhambi ikuchome. Jutia kosa ulilofanya, kosa, jutia dhambi uliyofanya. Maana yako unapojutia, akili yako inakupa nafasi, fikra yako inakupa nafasi ya kutathmini, mpaka natenda hii dhambi, mpaka natenda hii. Sikiliza, Adam na Eva, Eva hakula tunda kwa sababu aliambiwa na nyoka. Si unanielewa? Wasomaji wa Biblia mnaelewa. Biblia inasema kwamba nyoka alipomwambia Eva kwamba yale matunda yanafaa kwa kuliwa, akasema atajua mema na mabaya. Maandiko anasema hivi, naye Eva akaona machoni pake yale matunda yanafaa kwa kufanyaje? Si umeelewa? Yanafaa kwa kufanyaje? Okay, kumbe mlango uliofunguka ndani yake, jambo la kutokula matunda alilishinda kwa shetani. Si unanielewa? Ila tamaa, tamaa, tamaa ndio tunda ulifungwa.
Tumeelewa? Ila mlango wa tamaa ulipofunguka kwenye maisha yake, Biblia inasema kwamba akautazama machoni ya kwamba matunda yanavutiwa na yanafaa kwa kufanyaje? Kwa kuliwa. Tafsiri ya kwamba maneno ya shetani yalikuwa yako pembeni, kilichokuwa kinachezwa kwenye akili yake ni macho yake na tamaa iliyo ndani ya nani? Ya moyo wake. Kwa mlango uliofunguka ni wa tamaa. Kwa unapoipa nafasi dhambi kuitafakari, ukajua ulikosa wapi na kwa nini ulikosa, maana yako utaipa nafasi fikra yako kutenda mambo mawili. Lakini hatua ya tatu ya kufanya toba ya kweli, tubu. Tubu. Tena iandike kwa herufi kubwa, tubu. Yaani jambo la kwanza jua kosa, jambo la pili lijutie kosa, jambo la tatu tubu. Unatubuje? Unatubu kwa yale makosa uliyofanyaje, uliyofanya. Yaani kutubu ni kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutubu ni kuacha yale uliyofanyaje. Biblia inasema hivi, kila atendaye dhambi na kuziacha atafanyaje? Atasamehewa. Kumbe kiwango cha Mungu kusamehe ni kuiacha dhambi uliyofanyaje. Kwa hatua ya tatu haina kona nyingi, ni kutubu. Unatubuje? Ukiingia mbele za Mungu, Biblia inasema na tukikaribie kiti cha rehema. Kwa unapokikaribia kiti cha rehema, usikikaribie kiti cha rehema kizembe. Mwambie Mungu, nimekukaribia kwa sababu nimetenda dhambi hii hapa. Daudi anasema hivi, dhambi hii, uovu huu nilioutenda utanitangulia mbele yangu nini? Daima. Manake Daudi alitaja dhambi yake. Kwa wengi tunapoingia kwenye tubu, kwenye toba, hatutaji kosa tulofanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaingia hatua ya nne. Hatua ya nne. Hatua ya nne nasema ukubali kuwajibika kwa kosa ulilolikosea. Ukubali kuwajibika kwa kosa ulilolikosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya nne ya kufanya toba ya kweli, ukubali kuwajibika kwa kosa ulilofanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tuko vizuri kwenye kuomba msamaha, sio ila hatuko vizuri kwenye kufanyaje, kwenye kuwajibika. Tunafungwa na neno gani? Mlipewa bure, toeni. Ila kama usipokubali kuwajibika kwa kosa ulilofanyaje, manake toba yako sio ya kweli. Kwa nini? Mungu hakumsamehi mwanadamu bure. Unapokubali kuwajibika kwa kosa ulilofanya, tunakwenda sawa sawa. Kule kuwajibika ndani yako, Mungu anapima mambo mangapi? Jambo la kwanza analolipima kwenye maisha yako kwamba je, toba unayoiomba ni kweli umeikusudia ndani ya moyo wako? Si umeelewa? Kwamba hii toba unaokuja, yani huu msamaha unaotaka, je, ni kweli unautaka kwa sababu umeyajua makosa yako, au umekuja kuomba msamaha kama ilivyokuwa desturi? Unajua kuna watu wengine tunaomba msamaha kama vile ilivyokuwa nini? Desturi. Yaani kwa kuwa tumeshakuwa ni desturi yetu kwamba tukienda kanisani kabla ya mambo mengine yote lazima tusali ungamo. Tutaona sawa sawa? Maana yake ni desturi. Kwa je, Mungu lazima akupime kwamba je, huyu mwanadamu anayekuja kuomba toba, je, hiyo toba ni kweli anaitaka au amekuja kuomba toba kama desturi yao? Kwa nini? Unapowajibika, Mungu anataka kupima ajue jambo hilo, na anapojua je, huyu mwanadamu hizi hatua tatu amezishughulikia, Je, amelijua kosa lake? Amelijutia kosa lake? Je, amekubali kutubu kwa ajili ya kosa lake? Kwa Mungu anapokuletea kuwajibika kwa ajili ya kosa lako, maanake Mungu anataka kujua, je, ni kweli kosa lako umelijua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kosa ulilofanya umefanyaje? Umelijua? Nisikilize, nataka nikuonyeshe mifano ya watu wachache wachache kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakapojua ya kwamba swala la toba lazima ukubali kuwajibika. Lazima ukubali kufanyaje? Kuwajibika. Kuna pasta mmoja mkoa fulani nikuwepo, kulikuwa kuna baba mmoja akiwa bado ni mlevi, alimbebesha mama watu mimba, watoto watatu, akazaa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wangapi? Watatu. Sasa sisi tunashukuru Mungu ametupa neema, hatunaga tabia kuficha ficha. Sasa yule mama, yule baba akaokoka, na Biblia inasema kale amepita amekuwa ni nini? Mapya. Akasema sasa hawa watoto niliowazaa nikiwa mtenda nini? Mtenda dhambi. Sasa nimeokoka, ya kale yamepita amekuwa ni nini? Kwa kuwa yule mtu alikuwa na uwezo wa kifedha, mchungaji akamwambia ni kweli. Mimi nikamwambia sio kweli. Kwa kuwa amekubali kutubu, lazima akubali kuwajibika, kubeba mzigo wa wale watoto na kubeba mzigo wa yule nani? Wa yule mama. Akasema hilo unalolifanya sio toba ya nini? Toba ya kweli na kukubali kufanyaje? Kuwajibika kwa kosa ulilofanya. Kwa sababu unapowajibika kwa kosa au kwa dhambi uliyoifanya, maanake Mungu anajua kabisa kwamba huyu mwanangu ni kweli hii toba aliyokuja kuiomba ni kweli ni sawa sawa. Nataka nikupe mfano mtu mmoja anaitwa Daudi. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili sura 24. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kila kosa, kila dhambi unayoifanya inakuwa tayari imeshahukumiwa. Yaani hakuna dhambi yoyote ya mwanadamu ambayo anaifanya haijahukumiwa. Si umeelewa? Kila dhambi unayoifanya tayari imeshafanyaje? Imeshahukumiwa. Kwa ili ya hukumu isiwe juu ya maisha yako, lazima ukubali kuwajibika kwa kosa ulilofanyaje, ulilolikosea. Samueli wa pili sura ya 24. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzia kifungu cha 10. Nataka hapa tushuke taratibu. Tukitoka hapo tutaingia mahala fulani tena. Kwenye mfano mtu mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyofanyaje, niliyoyafanya. Lakini sasa, e Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, uchague moja nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujilie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku akikufuata, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Sikiliza, Daudi ameomba toba kwa kosa alilofanyaje, alilofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamtuma Gadi, amwambia sasa sikiliza, Daudi si amefanya kosa, amefanya kosa, nenda, lazima awajibike. Kivipi? Nenda kamwambie kuna mambo matatu mbele yake, achague hilo nami nimtendee. Nini? Iweko miaka 3 njaa katika nchi yake imjilie, au iwepo miezi 3 nimweke katika mikono ya adui zake, wakimkamata wanaua. Akifanikiwa kuwaponyoka kwa miezi 3 atakuwa ameshinda. Au ziwepo siku 3 tauni katika nchi yake. Nisikilize mtu wa Mungu, huyu Daudi, Biblia inasema mstari wa 10, moyo wake ulimchoma baada ya kutenda hiyo dhambi. Tunakwenda sawa sawa? Daudi alichokifanya, alienda moja kwa moja direct Akaenda kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemaliza kutubu, kesho asubuhi na mapema Gadi yuko nyumbani kwake, anamwambia nimetumwa na Bwana, mambo matatu uchague, Bwana akutendee hilo. Daudi akasema hivi, na ni bora nidondoke katika mikono ya Mungu, kwake kuna rehema nini nyingi. Tafsiri ya kwamba akachagua kwa sababu njaa hamna, miaka mitatu hatutoboi, kwenye mikono ya adui zangu hamna. Akasema bora nidondoke, hii tauni sitatoka kwa Mungu, basi haina shida. Tauni ikamjilia kwenye nchi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, huyu mtu ameomba msamaha, huyu mtu ameomba toba, amemwambia Bwana ufute mbali uovu wa mtumishi wako, lakini Mungu anamwambia achague mambo matatu afanyaje, atendewe. Kwa kuna vitu unapoingia mbele za Mungu kwenye toba, uwe na uhakika ujiandae kuwajibika kwa kosa utakalofanyaje, utakalokuwa umelifanya. Na ndio maana hapa Wakristo wengi hamuoni Mungu, mnahisi kama vile Mungu yuko mbali. Mbona sasa niliambiwa nikiokoka yakawa imepita amekuwa mapya. Unashangaa ulipotangaza kuokoka ndio mambo yakawa nini? Magumu. Ndugu yangu, kubali kuwajibika za kulazimishwa. Si zipo? Si zipo? Zipo. Yaani unakuta mtu ni mgonjwa, we kiri tu, wachungaji wajua kuongeza sala ya toba. Hajataka yeye, ni familia ndio wamefanyaje? Wameamrisha. Yaani unaposema ndio, kumbe na mchungaji alikuwa ameshamwegesha mlangoni. Yaani unapokubali haraka haraka, maana yake ile sio toba ya kweli. Toba ya kweli inatoka wapi? Nani? Daudi, Biblia inasema kwamba siku ya kwanza wakafa watu 70,000. Daudi tena akarudi kwa Mungu kuomba. Akamwambia Mungu, mbona unawatendea hawa? Hawa hawajatenda dhambi yoyote, dhambi nimeitenda nani? Mimi. Mungu akasikiliza maombi ya Daudi, akamwambia yule malaika anayeulegeza mkono wako. Mungu anamtuma tena Daudi, anamtuma tena Gadi kwa Daudi. Sogea mstari wa 18. Biblia inasema hivi, siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawa sawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamuona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifurifuri hali ya nchi. Maandiko yanasema Arauna akasema, Bwana wangu mfalme, umemjia mtumwa wako kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika nchi yangu, katika watu. Mstari wa 22, Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa hapa kwa sadaka kuteketezwa, tena vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Yaani Daudi amerudi kwenye kuomba msamaha. Tunaona sawa sawa. Majibu ya Mungu kumwambia kwamba nimekusamehe hamna. Anamwambia hivi, nenda kwa mtu mmoja Myebusi, jina lake anaitwa Arauna, nenda kwake kaninunulie kiwanja. Sio, umeelewa? Kaninunulie nini? Ukishanunua kiwanja, nunua ng'ombe, nunua vitu, unitolee sadaka kuteketeza, tauni itaondoka. Tafsiri ya kwamba hapo ndipo nitakapofanyaje? Nitakapokusamehe. Daudi anafunga safari nenda kwa Arauna. Arauna alipomwona ni mfalme, amekuja na nabii asema, sikiliza mfalme, wala mimi sitakuuzia kuni hizi hapa, chukua hichi kiwanja, kichukue, tengeneza madhabahu, mwitie Mungu wako na Mungu akutendee aliyo mema. Sikia majibu ya Daudi kwa Arauna, anamwambia hivi, mstari wa 22 anasema hivi, vitu hivi vyote e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. 24 anasema hivi, lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizo zigharimia. Sitachukua, tanunua kwa fedha. Tafsiri ya kwamba anayetoa sadaka na anayepokea sadaka, anayetoa sadaka ndio mwenye baraka, si aliyetoa.
Si aliyopokea. Maana yake nini? Mungu angezuia Arauna tauni kwa Arauna, sio kwa Daudi. Sio hapo tunaelewana? Daudi anamwambia Arauna, nitavinunua kwako kwa thamani, sitamtolea Mungu wangu sadaka nisizofanyaje, nisizozigharamia. Manake lazima nigharamie. Kwa nini nagharamia? Hili linalotokea ni kwa upumbavu wangu. Kwa ili Mungu anisamee, lazima nikubali kuwajibika. Lazima nikubali kufanyaje? Kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe. Sinazungumza na mtu hapa. Sinazungumza na mtu hapa. Kwa unapotenda dhambi, ukajua dhambi yako, dhambi yako ukaijutia, ukaienda mbele za Mungu ukatubu. Hatua ya nne, ukubali kuwajibika kwa kosa ulilolikosa. Hapa ndo Wakristo watakaki kwenye kuwajibika. Mungu ametupa bure, tutoe nini? Bure. Hebu nifikirie, Mungu anamwambia Daudi, ili nikusamehe, kanunulie kiwanja, uondoe sadaka, tengeneza madhabahu, toa sadaka, halafu nitakusamehe, tauni itazuiliwa. Tafsiri ya kwamba kama Daudi angekubali kuchukua vitu vya Arauna pasipo kuvigharamia, uwe na uhakika kwamba angetoa sadaka, tauni iko pale, kwa sababu unapowajibika Mungu ndipo anapoona kule kujutia kwa dhambi yako, kwamba ulichokitenda umekubali kwamba umetenda nini, yaliyo makosa. Lakini kama usipokubali kuwajibika, uwe na uhakika kwamba kuna wakati ambapo hutamuona Mungu hata kama unamhitaji. Na ndio maana ukifuatilia hapo, wengi tunaomba toba za bure, hazina manufaa yoyote kwako, kwa vizazi, kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza kisa kingine kiko kwenye kitabu cha Mwanzo, kuanzia kifungu cha 24, 25 na 26. Ukipata muda utaenda kusoma. Siwezi kuvichambua vyote kwa sababu ni vitabu vitatu, ila nitakusamalizia. Ukipata muda utaenda kupitia. Biblia inasema hivi, Yakobo mzee Isaka akazaa watoto wangapi? Wawili. Akazaa Yakobo, akamzaa Esau, akamzaa na nani? Biblia inasema hivi, Yakobo Isaka hakupendezwa na wake ambao Esau aliwaoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Esau na baba yao walikuwa hawana maelewano. Kwa nini? Kwa aina ya wanawake aliyooa, kwa sababu alienda kuoa watoto wa baba yake. Yaani alienda kuoa watoto wa baba yake mkubwa, alienda kuoa watoto wa Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tendo lile Isaka kalilaani sana, akakasirika. Sasa ilipofika wakati wa baraka, mwambie mwenzako wakati wa baraka.
Wakati wa baraka.
Biblia inasema hivi, Isaka akatafuta sababu ya kumbariki Esau, akaikosa. Hapo Esau ameshamwomba baba yake msamaha, lakini Isaka akatafuta, akamwambia sasa, sikiliza mwanangu, mimi nakaribia kufa. Tafsiri ya kwamba nikitafuta sababu ya kukubariki sioni hata hiyo hata moja. Sasa basi, labda kamata pondo lako na upinde wako na mshale wako, uende porini ukaniwindie mawindo, uje upike chakula kwa namna ile ninavyofanyaje, ninavyoipenda, basi roho yangu ile labda ifurahi, itafanyaje, itakubariki. Hebu jifikirie, huyu mtu anatafuta baraka, sasa ameshamkosa babake, babake anatafuta basi maboke, labda basi kikienda kuwinda huko kikileta, labda kwamba naweza nikakubali. Yaani kumbariki mtoto wako mpaka kuletea chakula ushibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Yakobo na mzee Isaka anatafuta sababu ya kumbariki. Maana yake nini? Isaka anachokitafuta kwa Esau sio mawindo. Isaka anachokitafuta kwa Esau, je, msamaha aliyouomba kweli anaujua? Ni kweli alikuwa anautaka? Ni kweli toba anayetafuta, ni kweli moyo wake umefanyaje? Umemchoma? Daudi alifanikiwa kwa sababu Biblia inasema moyo wake Daudi ulifanyaje? Uliomchoma. Na ndio maana watu walipokufa akarudi tena kwa Mungu. Alipoambiwa kanunue viwanja, Biblia inasema akaenda kununua, na kile kiwanja alikinunua kwa gharama sana, na ndio kiwanja ambacho Sulemani alienda kutengeneza hekalu la Yerusalemu, ambao mpaka leo inaitwa Yerusalemu, ambao mpaka pale ndilo eneo ambalo wanalopigania Israeli na Palestina Kwenye masjidi inaitwa Al-Aqsa, kwenye lile eneo. Daudi alilipia gharama. Kwa nini? Kwa kosa alilofanyaje? Alilofanya, akakubali kuwajibika. Mwambie mwenzako uwe tayari kuwajibika.
Uwe tayari kuwajibika Samuel.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kama usipokubali kuwajibika, hiyo toba sio ya kweli. Daudi, Esau wanaenda kuwajibika. Esau anaenda kwenye msitu wenye hatari, anaenda kuwinda, ila labda baba yake anaweza akala, roho yake ikafurahi, akafanyaje? Akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Mfano mwingine, mtu mmoja anaitwa Sauli alikuwa akiua watu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku moja Yesu anamtokea Sauli, anamwambia Sauli, ni mimi Yesu unayefanyaje? Unayeniudhi. Akamwambia Bwana nisamehe. Akamwambia sasa nikusamehe, nenda mjini, mtamte mtu mmoja anaitwa Anania, atakuelekeza. Kuanzia leo wewe hautaitwa tena Sauli, utaitwa nani? Paulo. Maana yake utakuwa mnyenyekevu, utakuwa tayari kufa kwa ajili ya nini? Ya jina lako. Si uliua? Si umekuja nikuombe msamaha, haina shida. Sasa utakubali, utapigwa. Na ndio maana Sauli alikuwa anapigwa fimbo. Akimaliza anakuambia kuishi kwetu sisi ni Kristo, kufa ni nini? Ni faida. Maana si Mungu angemwondolea yale mateso. Sikiliza, unapotenda dhambi yeyote, ukubali kuwajibika kwa kosa ulofanyaje.
Ulilolifanya.
Labda nikikata kwa kona hii hapa mnaweza kunielewa. Tulishaonaga mtu mama au baba akimfumania mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnaweza mkaombana msamaha, mkasema ameishi, ila baadaye kila mtu analala chumba chake. Yameishi. Sasa hapo nasema baadaye sasa kwa wale ambao hawajui hii principle ndio wataanza kuwasumbua wachungaji. Mbona mlikuja mkatusuluhisha? Mbona kubali kuwajibika, kwa sababu ulipotenda ile dhambi uaminifu kwa mwenzako ulifanyaje? Uliisha. Sasa kubali kuwajibika hivyo hivyo mpaka roho yake ifanyaje? Imrudie. Unabaki unasema kwani hukunisamehe? Sawa, nilikusamehe, ila sasa kubali kuwajibika, roho yangu isuzike. Tena kuna mtu mwingine anakuambia hivi, ili nikusamehe niletee nini? Kitenge au niletee kitu fulani, ukiniletea nakufanyaje? Takusamehe. Sasa hicho kitu Kristo hataki, anataka ukimtamkia msamaha ngome imefanyaje? Imeisha. Na ndio maana kwa kutokubali kuwajibika, na ndio maana misamaha yenu inakuwa sio ya kweli. Lazima ukubali kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lazima ukubali kufanyaje?
Kuwajibika.
Kuwajibika. Sasa kwenye eneo la kuwajibika watu hawataki. Daudi anaambiwa sitatoa sadaka ya nisizozigharamia. Lazima nigharamie, kwa sababu kosa nililofanya nalijua mimi. Kwa lazima nikubali kufanyaje? Kuwajibika. Na eneo la kuwajibika linasababisha toba zetu zinakuwa sio za kweli. Toba zetu zinakuwa sio za nini? Zinakuwa sio za kweli. Waswahili wanakuambia kizuri na kimefanyaje? Ukiona vyaelea ujue vimefanyaje?
Umeundwa.
Vimeundwa. Lazima ukubali kuwajibika. Lazima ukubali kulipa nini? Gharama. Kwa nini unalipa gharama? Leo Yesu hatumwabudu kama Mungu kwetu kwa sababu hivi hivi. Sikiliza, alikubali kugharamika. Alikubali kufanyaje? Kugharamika. Na ndio maana Yesu anasema ukitaka kunifuata na wewe ulipe gharama. Lazima ujikane, ujitwike msalaba wako kila siku, sio leo, kila siku unifuate. Kwa unaweza ukaenda leo usimkute, unaweza ukaomba leo asikujibu, unaweza ukaomba mwaka ujao asikujibu. Sema wewe beba kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Roho Mtakatifu afungue fikra yako uelewe jambo hili kwa ukubwa zaidi na kupanulia zaidi uende kuelewa hili wigo. Kwa sababu gani? Misamaha tunayoiomba inakuwa mbele za Mungu haina maana, kwa sababu hatukubali kuwajibika. Mtu wa Mungu, ili toba yako iwe ya kweli, Lazima ukubali kulipa gharama, lazima ukubali kuwajibika, lazima ukubali kuwajibika. Unawajibika ukiwa umetaka, unawajibika ukiwa ufanyaje? Kwa kama unahitaji msamaha, lazima ukubali kulipa gharama. Yaani ili mtu lilikuwa limeokoka, baadaye likaenda kuzini, likaenda kutenda mambo ya ajabu, halafu baadaye linakuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linataka zile baraka ziendelee vile.
Vile
Yesu anasema kizazi hichi mnataka ishara, ila hamtapata ishara isipokuwa ishara ya nabii nani?
Yona
Ya nabii Yona. Sasa Wakristo wanataka kutembea kwenye ishara ya nabii Yona ya kuzama kwamba kwenye tumbo la nyangumi uvurugwe, baadaye utapikwe ukiwa na shombo.
ya samaki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi ni kweli Mungu ananisemesha, lakini kama Mungu angeniokoaga kipindi kile, wakati ni sasa, wajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ni sasa, fanyaje?
Wajibika.
Wajibika. Sikiliza, askari ambao Paulo alienda kuwachapa wakina Barnaba, alienda kuwachapa kina Stefano, ndio askari hao hao walimchapa naye viboko. Kwa nini? Anasema mimi ni mfungwa wake Kristo, nafanyaje sasa? Mimi niliwapiga wenzangu na mimi napigwa. Sasa sasa wewe Mungu vipi umenitokea huko wapi? Hakuna cha Mungu huko wapi? Lazima nasema hivi, utakuwa mnyenyekevu. Yaani utanyenyekea na wewe utakubali kufa kwa ajili ya neno. Yaani wale wasulubiwa kwa ajili ya jina langu, na wewe utakubali kufa kwa ajili ya nini? Ya jina langu. Na ndio maana Paulo anafika mahali, kwa sababu aliwajibika sawa sawa, anasema nimevipiga vita vilivyo vyema, mwendo nimeulinda, mwendo nimemaliza, imani nimefanyaje?
Nimeilinda.
Nimeilinda. Sasa leo mtu akiguswa kwenye eneo la kuwajibika hataki. Kwa ili toba yako wewe ya kweli, lazima ukubali kuwajibika. Nisikilize mtu wa Mungu unayenifuatilia kupitia YouTube na ulioko hapa na ulioko mbali. Ukisikia mtu anakuambia ili nikusamehe, lazima ulipe kitu fulani. Kubali kulipa hiyo gharama ili moyo wake usiwe na neno lolote. Biblia inasema lazima mpatane mkiwa mko wapi? Njiani. Patana na mwenzako ukiwa wapi? Njiani. Lipa gharama. Daudi alilipa nini?
Gharama.
Gharama. Sauli alilipa gharama. Esau alilipa nini?
Gharama.
Gharama. Si mwepesi wa hasira. Ni kweli anagairi mabaya. Lazima ukubali kuwajibika. Mbona shangaa umepita kwenye maombi ya toba, ghafla Roho Mtakatifu anakusikia msukumo, anakuambia mwanangu, wewe unamwona mchungaji wa kanisa fulani, nyumba yake imeinama, paua bati. Basi nasema sasa, jamani, Roho Mtakatifu, jamani, mimi niko kwenye maombi ya toba. Baba, paua, ndio unawajibika hivyo. Ndio unawajibika hivyo. Unaona ule mjane, msomeshe watoto. Maanake unachotenda vile, maanake umewajibika kwa kosa unaofanyaje? Ulikosa. Daudi anaambiwa nenda kwa mtu mmoja Myebusi, jina lake Arauna, kanunulie kiwanja. Yaani ni kama vile nyakati zile, ni kama vile mtu anakwambia, Mungu anakwambia nenda Mji Mwema, eneo fulani lililoko pale pale katikati ya nchi, ninunulie kiwanja, nijenge madhabahu. Tauni itafanyaje? Itaondoka. Sikiliza, hivi nyie, mbona wazazi wenu mkiwakosea mnaenda kuwapigia magoti, tena mnatambaa kama ni kitambaa cha suti, kama ni kitenge, unaenda kutembea na magoti, mama nisamehe, unaburuza kabisa na miguu. Si mama yako, kwa nini asikusemee hivi hivi? Sio hapa nazungumza na watu hapa. Si mama yako, si baba yako. Maana yake nini? Toba ya kweli na kukubali kufanyaje? Kuwajibika. Toba ya kweli na kukubali kuwajibika. Uwe na uhakika kwamba ukitenda dhambi mbele za Mungu utawajibika. Ukitenda dhambi mbele ya mwanadamu mwenzako, ukimsaliti mume wako, ukimsaliti mke wako, ndugu yangu, jiandae kugawana naye vyumba mpaka moyo wako utakaporudi. Sasa itakuwa kama ni miaka 20 utajijua. Lazima ukubali kufanyaje?
Kuwajibika.
Kuwajibika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna mahala fulani mchungaji mmoja akasema, mnaona wale watu wenye mahema mahema hii. Nikamwambia mzee, hatusuluhishi ndoa hii. Hawa jamaa wamekoseana wenyewe hawa. Wangapi? Ukilazimisha hichi kinachoenda hii, huyu mwanaume ataishi kwa fikira za mchungaji na huyu ataishi kwa fikira za mchungaji. Itafikia hatua atasema kwamba ninaishi na wewe kwa sababu ya wazee tu. Si ndio? Nafikia mtu anakwambia. Maana yake pale moyo hauko kwako. Anaishi kwa sababu ya nani? Ya wazee. Tuwaache wapambane na hali yao, waombane misamaha wao. Sisi tutakuja baadaye kuambia walikosea. Yaani utende dhambi wewe, alafu mimi eti mimi ndio nije kuwajibika kwa ajili ya kosa lako. Imeandikwa wapi? Lazima ukubali kuwajibika kwa kosa ulofanyaje? Ulilofanya. Si mahakamani wanawaambiaga jitetee. Unajitetea eti ndio watakusamehe. Nakwambia basi tumefuatilia ni kweli, lakini umepunguziwa adhabu. Badala ya miaka 7 utapigwa nyundo 3. Miaka mingapi? Mitatu. Sasa jamani, na maelezo yangu yote, kwa hiyo umekiri kweli ni kosa nimefanyaje? Nimekosea. Sasa huku sasa unapigwa miaka 3, viboko 21 wakati unaingia, wakati ule wa Nyerere ile, na viboko 21 wakati unafanyaje? Unatoka na kazi ngumu. Kazi tafsiri ya kwamba, na wanasema hivi, ili hii iwe fundisho kwa watu
Wengine.
iwe fundisho, maana yake kuwajibika kwako wewe, ili wengine waone jinsi unavyosotea kosa lako. Yaani umeshaomba msamaha, umekubaliwa, lakini kinafuatia kipengele cha kufanyaje? Cha kuwajibika. Nisikilize, kama tunawajibika kwa wanadamu wenzetu, elewa kwamba mbele za Mungu pia tunawajibika. Na ndio maana Daudi anasema, kwa kuwa nimekubali uovu. Sikiliza mtu wa Mungu, kinachofanya damu ya Yesu isike, unapokubali kuwajibika, damu ya Yesu inakuja kufuta zile hatia zako. Ila usipokubali kufuta, Biblia inasema hivi, na uovu wenu unafanyaje? Utakutangulia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unaweza ukasamehewa dhambi, ila hati zako za mashtaka zisifanyeje? Sasa hiyo ni issue nyingine. Kwa lazima ukubali kuwajibika. Lazima ukubali kuwajibika. Kwa ukisikia mwenzako anakuambia ili mpendwa nikusamehe nifanyie 1 2 3, fanya kwa moyo wa kupenda. Fanya kwa moyo wa kufanyaje?
Wakupenda.
Ukisikia umetenda dhambi, Mungu anakuambia utatembea 1 2 3, usianze kukasirika kusema Mungu gani mkorofi, Mungu gani 1 2 3. Wajibika kosa ulofanyaje ulilofanya. Kwa sababu usipokubali kuwajibika, maana yake hizi hatua tatu za huku juu zinakuwa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Na ndio maana mtu mmoja anaitwa Zakayo, Yesu alipokubali kuingia nyumbani kwake, jamaa akamwambia, Bwana, mimi nawajibika leo, sisubiri miaka 5, nawajibika leo leo. Kama kuna mtu nilimnyang'anya, namrudishia mara 7. Yaani kama kuna mtu nilimdhulumu, kama kuna mtu nilifanyaje, leo leo.
Nilimdhulumu.
Kwa Zakayo hakutaka mpaka Mungu amseme, akamwambia Bwana, tayari. Kama kuna mtu nilimdhulumu na nusu ya mali yangu ninatoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wokovu ni gharama. Lazima ukubali kuwajibika. Kama unahitaji toba ya kweli, toba ya kuleta ufalme wa Mungu, toba la ondoleo la dhambi, toba la kufungua ukurasa mpya na Mungu, lazima ukubali kuwajibika kwa makosa uliyokosea. Kwa nini? Yesu ameshawajibika kwa ajili ya dhambi zako. Kwa leo hatawajibika tena. Biblia inasema hivi, msipookolewa kwa neema, mtaokolewa kwa nini? Kwa damu zenu. Kwa damu. Neema ni ipi? Ni pale ambapo Mungu anakuambia unawajibika jambo fulani, halafu anakufungulia mlango wa namna kufanyaje ya kukamilisha hilo jambo. Sio hapo tunaelewana? Sio hapo tunaelewana? Kama anasema ninakupa uwezo, maana yake unawajibika pamoja naye.
Ila uwe na uhakika kwamba kuna majira, saa inakuja utakapotaka kuwajibika mbele za Mungu, hautawajibika pamoja na Yesu, utawajibika wewe kama wewe. Ni wakati ambapo unaambiwa Yesu ni Mungu, sio Mungu. Ukisema ni Mungu, mkono huna. Unatamani kufa, kifo kimekamatwa. Biblia inasema kwamba wataikimbilia milima, itawakimbia. Watajitosa baharini, bahari itafanyaje? Itawatapika. Kwa lazima kubali kuwajibika leo, kwa sababu neema bado ipo, kibali bado kipo, damu ya Yesu bado ipo, neema ya Yesu bado ipo, Roho Mtakatifu bado yupo, ambaye anakuombea kwa utungu usioweza kutamkwa. Biblia inasema analia Aba, yaani Baba, yaani Baba, yaani Baba, wasamehe, hawajui wafanyaje watendalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hivi unakumbuka wale wezi wawili walioiba pamoja na Yesu, si ndio? Yule jamaa alipojua neema ya Yesu kwamba Yesu ndo anamponya, alimshusha msalabani. Akamwambia, rafiki, wewe furahi tu kwa kuwa leo utakuwa mahala pema nini?
Peponi.
Peponi. Yesu anakufa, majamaa bado ni azima huko kwenye msalaba. Siku mbili yale maskini anasema msituchanganye ya mti, wakavunja vunja miguu. Jamaa ameshaibiwa. Kwa hiyo dhambi yoyote unaifanya, jua utawajibika nayo. Yesu nikumbuke katika ufalme wako. Akasema haina shida, leo utakuwa mahala pema pamoja nami wapi?
Peponi.
Peponi. Ila Yesu akumshusha wapi?
Msalabani.
Au Yohana alipobanwa na binti Herodia anahitaji kichwa, alipotuma watu kwa Yesu wamuulize ndio yule ajaye, alimwambia Yohana gerezani unatoka. Aliambiwa mzee, kamwambieni Yohana aliyoyaona na kufanyaje na kuyasikia. Viziwi wanaona, viziwi wanasikia, viwete, heri mtu yule aaminie na kufanyaje na kusadiki. Biashara imefanyaje? Imeisha. Maana yake swala la kuwajibika lazima kichwa kikatwe. Yaani umetaka ni hivyo, hujataka ni hivyo, kichwa lazima kiondoke na kikakatwa. Kabinti kakacheza vizuri siku ya birthday yake, baba yake akasema nikupe zawadi gani? Mama yake akamwambia njoo mwambie akupe kichwa cha Yohana. Yohana Mbatizaji, sauti ya mlio nyikani, weka pale, piga kichwa chini, kiwiliwili kushoto huku. Kwa unaelewa ya kwamba toba ya kweli lazima ukubali kuwajibika, lazima ukubali kuwajibika. Wengi wa Kristo hamtaki kuwajibika, na ndio maana toba zenu sizo nini. Sikiliza, kwa nini unawajibika? Eti yaani leo uingie hasara hii, kesho tena utakubali kuingia? Maana yake utakuwa kesho makini, si ndio? Kwamba yaani kama leo nimesema tu uongo, milango ya kuzimu imefunguka, nimepigwa na magonjwa kiasi kwamba ilikuwa bado kidogo. Tunajua ule msemo wetu, kidogo ni dead, yani ilikuwa bado kidogo tu yani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Uzanie kesho utaletea ile dhambi tena. Utaleta tena mzaha mzaha. Leo hamkubali kuwajibika, na ndio maana ukitenda dhambi leo, unatenda dhambi mchana, baadaye unatubu, jioni unatenda lile lile, mtondogo lile lile, kesho kutwa lile lile. Lakini ukikubali kuwajibika, ukikubali kufanyaje, hutarudia hilo kosa.
Kuwajibika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Niulize mimi, najua kuna kosa moja nilimkosea Mungu. Aliponiita kwenye huduma, nikaanza kutafuta ushauri. Sasa nikapata ushauri wa wanadamu mpaka mwisho wa siku nikahama kwenye reli, nikasimama na ya kwangu mwenyewe. Sasa kanaambia hawa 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 ambao umeacha kusikia sauti yangu, wasikia sauti yako, watageuka kuwa mwiba. Nikienda kanisani ni mimi, ukikuta kushoto ni wewe, yaani ni unasemwa, yaani unapigwa mambo mabaya mabaya mpaka unasema jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Paulo anasema hivi, mimi jamani nafurahia mateso yangu Nijapoharibika mwili huu utapata mwingine wapi?
Kwa Baba.
Ila nakaza mwendo, nakaza mwendo.
Mwendo.
Kwa nafurahia mateso yangu. Jamaa anawekwa nje fimbo, anapigwa, akimalizwa, vipi mtahubiri kwa jina hilo? Hatuna jina jingine tulopewa wanadamu litupasalo kuokolewa isipokuwa jina la Yesu. Umesemaje? Yesu. Njoo zingine. Pia anasema nafurahia mateso yangu, ijapoharibika mwili huu tapata mwingine wapi?
Kwa Baba.
Bali nakaza mwendo. Sikiliza mtu wa Mungu, unapotenda dhambi ukaomba toba, ukakubali kujutia, ukakujua kosa lako, mwambie Roho Mtakatifu akufundishe kuwajibika kwenye kosa ulilolikosea.
Amina.
Sikiliza, hata kama, na ndio maana Yesu anasema hivi, mtachukiwa na kudharauliwa kwa ajili ya jina langu, wengine mtapelekwa gerezani ili muweze kunikana. Aha, kumbe tunaenda gerezani Yesu akiwa anajua, ili tuweze kufanyaje?
Kumkana.
Anasema furahini na kushangilia haya yatakapofanyaje?
Atakapo.
Yatakapotokea. Sikiliza mtu wa Mungu, natamani awepo mtu mmoja jioni ya leo atamwambia Bwana, hata nikipelekwa gerezani kwa ajili ya jina lako Bwana, nitashangilia kwa sababu najua dhambi yangu imefutwa. Hata kama nikitukanwa leo Baba, nitashangilia kwa sababu dhambi yangu imeondolewa. Hata kama nikikataliwa na dunia nzima, nitashangilia kwa sababu dhambi yangu imeondolewa, kwa sababu thawabu yangu ni kubwa zaidi kuliko ya mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Thawabu inakuwa kubwa kuliko mateso. Thawabu inakuwa kubwa kuliko hayo majonzi. Thawabu yake inakuwa kubwa kuliko hayo maumivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwambia mimi ya aka mimi simo. Sasa sema okay. Kumbe huyu alichokuwa anakiomba hakimaanishi. Yesu anasema mtachukiwa na kudharauliwa kwa ajili ya jina langu. Wewe Petro njoo. Mnajua ulilofanya, sikiliza. Petro, wewe umenisaliti. Umenikana mara ngapi? Utakufa. Biblia anasema hivi, Petro naye akafa kama Yesu alivyofanyaje. Hao wasomaji wa Biblia msomi nyinyi. Walimgonga msalaba. Akiwa msalabani akasema kichwa juu, miguu wapi? Mimi naomba kichwa kiwe chini, miguu iwe wapi? Iwe juu. Lazima ukubali kuwajibika. Na ndio maana Ibrahim alipoitwa na Mungu akamwambia, kwenu umetumikia miungu mingine, ila kizazi chako kitaenda utumwani miaka mia ngapi? Manake lazima walipe deni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hatua ya tano na ya mwisho. Hatua ya tano na ya mwisho inasema, rudia upendo wako wa kwanza. Hatua ya tano, rudia upendo wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuhitaji unapotenda dhambi, unapoijua dhambi yako, unapoijutia dhambi yako, unapotubu kwa ajili ya dhambi, unapowajibika kwa ajili ya hiyo nini? Hiyo dhambi, ukubali kurejea upendo wako wangapi?
Wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa nini? Kabla haujatenda dhambi, au nichukue mfano huu, unaweza ukawa na ndugu yako na rafiki yako, mlikuwa mnaongea naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mlikuwa mnaongea naye nini? Ilikuwa haiwezi kupita muda, ilikuwa haiwezi kupita siku, au ilikuwa haiwezi kupita wiki, hamjaonana, hamjatembeleana, hamjasalimiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlipokoseana, manake ile kosa au ile dhambi ikaweka ukuta kati ya upande wa B na upande wa A. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mkitengeneza, mkapatana, mkaombana msamaha, hatua ya mwisho Mungu anahitaji mrudie upendo wako wangapi? Wa kwanza. Maanake kama nyakati za nyuma kabla hamjakoseana, Ulikuwa huwezi kulala bila kumjulia hali. Ilikuwa haiwezi kupita siku hujaenda kumsalimia. Ilikuwa haiwezi ukapata muda fulani hujajua anaendeleaje. Biblia anasema kama kipindi hamjakosana, ulikuwa haiwezi kapita siku haujaenda kwake. Mtakaporudiana, kama ulikwenda kwa siku mara moja, mtakaposameana kwa siku unaenda mara ngapi? Lakini msamaha wetu sasa wa Kristo sasa, tuje kwetu sasa, tutoke kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekusamehe, tumepatana, ishi kwako na mimi kwangu, dili mambo yako na mimi dili nini? Maana yake nini? Usiporejea upendo wako wa kwanza, uthamani wa kulijua kosa, kulijutia kosa, kulitubia kosa na kuwajibika kwa ajili ya kosa, maana yake unakuwa umefanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si nazungumza na mtu. Kwa maana yake kama Mungu wakati hujamkosea ulikuwa ni mtu wa kujitoa sana kwenye kazi yake. Kwa baada ya kutenda dhambi mahusiano yake na yeye akafa. Maana yake unapomrudia tena Mungu, rejea upendo wako wa kwanza. Rejea upendo wako wa ngapi? Maana yake unaporejea upendo wako wa kwanza, maana yake ulipotenda dhambi uliondolewa kwenye ile nafasi. Si unanielewa? Si unanielewa? Unaporejea upendo wako wa kwanza ni unatetea nafasi ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake usipoweza kuitetea nafasi ya kwako, maana yake hutaweza kupokea rehema na msamaha wa Mungu kwenye hilo eneo, kwa sababu kila mwanadamu kabla Mungu hajakuumba kuna wajibu aliyokuwekea ndani. Si umeelewa? Kwa hiyo Adam na Eva walipotenda dhambi katika bustani ya Eden, angalia, Mungu anawaambia lazima wawajibike. Lazima wafanyaje? Mwanaume atakula kwa nini? Sina Biblia inasema atakula kwa nini? Si damu ya Yesu ipo? Si ondoleo la dhambi lipo? Kwa nini mpaka leo tunawajibika? Tunakula kwa jasho, tunazaa kwa uchungu, tuna uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nani? Wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona ule uadui umeondoka? Maanake swala la kuwajibika. Kwa Mungu anakuhitaji utakapomaliza hizo hatua, ukubali kurejea upendo wako wangapi? Wa kwanza. Kwa kama ulikuwa huwezi kula wala kunywa bila kujua kazi ya Mungu inaendaje, maanake lazima urejeshe upendo wako ule ule sawa sawa kama vile Mungu alivyokuita. Kwa kama usiporejea upendo wako wa kwanza, toba yako ni bure. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 kifungu cha 4 na 5. Biblia inasema hivi: lakini mimi ninalo juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa ngapi? Wa kwanza. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukafanye matendo yako ya ngapi? Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukafanye matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahala pake. Usipofanyaje? Unajua tafsiri yake? Usipo. Neno usipo imesimama kama neno rejea upendo wako wa kwanza ulio ukosea ukaingia kwenye toba. Usipofanya hivyo, nami nakiondoa kinara chako mahala pake. Usipofanyaje? Usipo tubu. Maanake kama usipokubali kurejea upendo wako, mstari wanasema kwamba lakini na neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wangapi? Wa kwanza. Upendo wako wa kwanza. Kwa hiyo ili Mungu akurejee, anasema tubu na urejee upendo wako wangapi? Wa kwanza. Kwa namna ulivyokuwa ukifanya nyakati za nyuma Hatujakoseana? Ndio urejee vile vile vile. Maanake ule mpaka uliokuwemo katikati yetu, sikiliza, kama tukiwekeana mpaka, uthamani wa toba yetu unakuwa hamna, uthamani wa maombi yetu unakuwa nini? Hamna. Lazima turejee upendo wetu wa ngapi? Wa kwanza. Maanake kwani tunarejea upendo wetu wa kwanza? Biblia inasema ya kwamba kwa kufanya hivyo tutampalilia adui makaa ya moto kichwani kwetu. Kwa nini? Atatafuta sababu kwenye maisha yetu hatafanyaje? Hataiona. Maanake kama tusiporejea upendo wetu wa kwanza, maanake nguvu ya toba yetu inakuwa haina nini? Haina maana. Na ndio maana yule kijana alipojua amemkosea Mungu na baba yake akasema, nitarudi kwa baba yangu niombe msamaha, nimwambie baba, nimekosa mbele ya mbingu na sistahili tena kuitwa mwana wako, nifanye kama mmoja wa nani? Wa watumishi. Kwa huyu mtoto anakubali kuwajibika na anakubali kurejea upendo wake wa ngapi? Maanake amekubali kurudi kwa baba yake na anakubali kuwajibika, asihesabiwe kama mtoto, ahesabiwe kama mkosi. Sasa unataka usamewe leo, leo usiwajibike, kesho usijue upendo wako wa kwanza, hafu unataka Mungu akubariki. Nisikilize mpendwa, tutatiana moyo maneno ya kibinadamu, ila maneno ya kimungu, usiporudia upendo wako wa kwanza, anasema ninakiondoa kinara chako. Unajua kinara chako? Unajua kinara? Labda nikwambie kitu. Ukiwa kwenye maombi makali, ukiwa kwenye maombi makali, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasiaga hapa katikati kwenye utosi kuna wakati nywele zinasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa katikati. Manake kale pale ile ni muhuri. Kila mwanadamu yuko na malaika anayetembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule malaika kwenye maisha yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba moyo wako ni kanisa. Manake kila kanisa lilojengwa, manake aliyopa Mungu nafasi kuna malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kile kinara chako, manake ndio maelekezo ya Mungu kwenye maisha yako, namna gani unavyoshinda maadui zako, namna gani Mungu anavyokubariki. Kwa anasema usipofanya hivyo, anakuja na kiondoa. Maana yake unakuwa unatumika, unakuwa wewe kama ndio hilo. Unashangaa aliyenunua uchawi wa 2000 anakuja na testi ya mitambo kwako. Na ndio maana hapa walokole hamuelewi. Usiku mnaomba, mkimaliza tu amina, unasikia wakaze wako juu bato na kanyaga keng keng, sema Mungu wangu, si nimeshaomba. Unaanza tena kukemea kana kwamba yale maombi Mungu hajasikia. Kinara ulinzi wa Mungu umefanyaje? Ushaondoka. Na Biblia inasemaje? Hakuna aliyekwenda vitani kwa gharama yake mwenyewe. Na ndio maana ukiwa na kaka kinara hapa, ukitembea na Mungu hapa, uwe na uhakika ya kwamba kutenda dhambi umetaka wewe, kwa sababu ukitenda dhambi utajua, ukitenda kweli ya Mungu utajua, kwa sababu ukitenda dhambi haukasikii, kanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubali ukatubu, kuna kitabu cha Matendo ya Mitume amesemaje? Basi tubuni mkarejee. Tubuni mkafanyaje? Mkarejee tena, ili ziwako siku za kuburudishwa kwenu. Sikiliza mtu wa Mungu, una kila sababu ya kurejea upendo wako wa kwanza, una kila sababu ya kurejea neema yako ya kwanza, una kila sababu ya kurejea nafasi yako ya kwanza. Anasema tubuni mkarejee, ili ziwako siku za kuburudishwa kwenu. Kumbe katika toba kuna kuburudishwa, katika toba kuna kusamehewa dhambi, katika toba kuna kumrejesha Mungu mzima mzima katika maisha yako. Anasema basi tubuni mkarejee, ili zikawepo siku za kuburudisha kwenu. Sikiliza mtu wa Mungu, leo ni Mungu amekupa nafasi, anatamani tena urejee tena, anatamani tena urejee, ukarejea upendo wako wa kwanza. Yule uliyegombana naye, hebu nenda kaseme naye tena. Yule mliyokwaruzana naye, hebu kaseme naye tena. Biblia anasema kazungumze naye, kazungumze naye. Hapo ndipo atakapojua neema ya kimungu aliyoweka ndani. Kama watu wa magari wakigombana, ndio maana wakati mnasema mnampiga shetani, shetani ashawakunguta siku nyingi, siku nyingi tunatembea kwenye nyayo zake. Kwa nini? Tubuni mkarejee, ili ziweko siku za kuburudishwa, ili ziweko siku za kuburudishwa. Kwa kama hatujajifunza kutubu, hatujajifunza kurejea miguuni kwa Mungu sawa sawa, Uwe na uhakika kwamba tutakuwa tunapiga maktima. Kitabu cha Matendo ya Mitume anasema basi tubuni mkarejee, ili ziweko siku za kuburudishwa. Kwa unaporudi kwenye upendo wako wa kwanza, unafungua milango ya Mungu kuja tena kwako pale ulikoishi. Lakini wengi shetani anatuchezeshea, hatutamaniki kurudia upendo wetu wa kwanza, hatutamani kurudia mambo yetu ya kwanza, hatutamani kulipa gharama, hatukubali kujutia kosa, hatukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Rikorabasata riakandarabusike pigo moja la Yesu, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Pigo moja la Yesu lilitosha kabisa, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Mwambie tena pigo moja. Pigo moja la Yesu lilitosha kabisa, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Mwambie tena pigo moja. Pigo moja la Yesu lilitosha kabisa, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa
Deni langu
kwa gharama
kwa gharama ya mauti,
ya msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa
alilipa deni langu
kwa gharama
kwa gharama
Sema, e Bwana Yesu, mimi naja kwako niliye mwenye dhambi, niliye mwenye dhambi.
Ee Bwana Yesu, mimi naja kwako niliye mwenye dhambi, niliye mwenye dhambi.
E Bwana Yesu, nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi.
Ee Bwana Yesu, nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi.
E Bwana Yesu, nimekutenda dhambi, nimefanya machukizo.
Ee Bwana Yesu, nimekutenda dhambi, nimefanya machukizo.
E Bwana Yesu, naja mbele zako jioni ya leo, unanijua, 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 maana Bwana hakuna neno lolote ulimini mwangu usilolijua, usilolijua.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako jioni ya leo, unanijua, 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 maana Bwana hakuna neno lolote ulimini mwangu usilolijua, usilolijua.
E Bwana Yesu, naja mbele zako, Nikiomba rehema, nikiomba msamaha, nikiomba msamaha.
Ee Bwana Yesu, Nikiomba rehema, nikiomba msamaha, nikiomba msamaha.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa kutokuwajibika, kwa kutokurudia tena ule upendo wangu wa kwanza.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa kutokuwajibika, kwa kutokurudia tena ule upendo wangu wa kwanza.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako.
Hebu sogea mbele za Bwana, kamwambie Bwana kusamehe. Kamwambie Bwana kusamehe, mwambie Bwana kusamehe. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Usinyamaze mtu wa Mungu, usinyamaze mwana wa Mungu, usinyamaze mwana wa Mungu. Unaweza mficha mwanadamu mwenzako, ila Mungu huwezi mficha. Tamka tu mbele za Bwana, tamka tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu nisamehe, mwambie Bwana Yesu nisamehe, mwambie Bwana Yesu nisamehe, mwambie Bwana Yesu na dhambi inayokusumbua, mwambie Bwana Yesu dhambi inayokusumbua. Biblia anasema haki zote ziligombolewa pale msalabani. Jiachile tu mbele za Bwana, jimimine tu mbele za Bwana, jiachile tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu nisamehe, mwambie Bwana Yesu nisamehe, mwambie Bwana Yesu nisamehe, mwambie Bwana Yesu nisamehe, mwambie tu Bwana Yesu nisamehe, mwambie Bwana Yesu nisamehe, mwambie Bwana Yesu nisamehe. Hata ulioko mbali unatufuatilia kwa njia ya YouTube, hebu mwambie Bwana Yesu akusamehe, mwambie Bwana Yesu akusamehe.
Baba, naomba toba.
Usinyamaze mwana wa Mungu.
Baba, naomba toba.
Toba ni Mungu amefungua mlango, amefungua mlango, angefungua mlango tena ndio mbele yako.
Baba kaonekane, husika msaada wangu wa karibu. Baba, ukapate kunirehemu makosa yangu yote, mfalme wa uzima. Maana maneno yako yanasema Bwana, ajaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye atutabaye dhambi zake. Baba, naomba rehema. Ndiyo maana leo Baba yangu nimekosea Baba, ni mwaminifu Bwana, na
Jehova, mimi ni mwovu kuliko wote, dhambi yangu haifichiki mbele zako,
Baba, nagaragara kwako Yesu amani, mfalme wa uzima.
dhambi yangu i wazi mbele yako.
Baba yangu
Nasema kuna mwenye haki hata mmoja,
Baba, nitakase na peke yako mfalme. Baba, nitakase Bwana mabwana. Nahitaji nikuone Baba, nahitaji nikuone rafiki yangu mzuri, nahitaji nikuone Bwana, nahitaji nikuone mfalme wa uzima.
koo zao ni kaburi zilizo wazi.
Yesu, nisamehe, nisamehe mfalme.
Jehova Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema Bwana. Jehova, kumbuka rehema. Jehova, kumbuka rehema. Jehova, kumbuka rehema Bwana. Rikorobosakata pramandalaboseke riakandarabasaka. Tamka tu mbele za Mungu, mwana wa Mungu. Dhambi inatesa, dhambi inaua, dhambi inaua, dhambi inaua. Moyo wangu usilie tena, Kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.